Kwa majina anaitwa Thomas Msasa, ni wakili wa kujitegemea kutoka ofisi ya mawakili ya Msasa Law Chamber iliyoko Kigoma. Kuhusiana na swala la kukashifu maiti au kutukana maiti kama kweli ni kosa au sio kosa kwa mujibu wa sheria za nchi. Kwa mujibu wa sheria za nchi, sheria ya kanuni ya adhabu namba 16, ni kosa kwa mtu yoyote kukashifu maiti, na kifungu ambacho kinataja kwamba jambo hilo ni kosa ni kifungu cha 127 cha sheria ya makosa ya jinai namba 16 ambayo imefanyiwa marekebisho mwaka 2002. Kifungu hicho kinaeleza, kikisoma vizuri katika kifungu hicho ambacho nimekieleza cha 127, kinasema mtu ambaye kwa makusudi atakuwa na nia ya kuumiza hisia za mtu mwingine yoyote au kutukana dini ya mtu mwingine yoyote au akaivunjia heshima maiti ya binadamu atakuwa ametenda kosa. Kwa hiyo kuivunjia heshima maiti ya binadamu kwa mujibu wa sheria yetu, hiki kifungu cha 127 ni kosa la jinai. Na kifungu hicho kwa bahati nzuri au mbaya hakijatoa adhabu kwamba mtu ambaye anafanya vitendo hivyo anaweza akapewa adhabu gani. Lakini ukisoma vizuri hii sheria ya kanuni ya adhabu kifungu cha 35 kinaeleza kwamba pale ambapo vifungu vingine havijatoa adhabu chenyewe kitatumika. Kwa mujibu wa kifungu cha 35, adhabu yake maana yake kinatoa ni kifungo jela cha muda wa miaka 2. Lakini pia ukisoma vizuri sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai kifungu cha 14 pia na yenyewe inaeleza kwamba makosa ya namna hiyo mtu anaweza akakamatwa bila hata ya kuwa na arrest warrant, kuwa na kibali cha ukamataji. Kwa hiyo polisi anaweza kumkamata kwa muda wowote ule kama mtu ataonekana amefanya kosa la namna hiyo. Sasa swala la kusema kukashifu maiti kwamba ni maneno ya aina gani, ni maneno sana sana ambayo tunaeleza ni maneno ambayo ni ya kuudhi, yanaweza yakaudhi kwa watu wengine. Lakini kikubwa ni kwamba hiyo ni kazi ya mahakama, kama mtu amefikishwa mahakamani kuweza kueleza, je, hayo maneno ambayo mtu huyu ameyatamka, je, yanaweza yakaondoa heshima ya maiti au hapana. Kwa hiyo itategemeana na maneno umeyatoa kwa misingi gani.